Pamoja na mambo mengine kubwa, tunakuja kuwatangaza wasanii watakaotumbuiza au watakaoburudisha siku ya kilele cha wiki ya wananchi tarehe 4 Aprili Jumapili. Tutakuwa na wasanii tofauti tofauti wenye test na vionjo tofauti, lakini pia tutakuwa na ma DJ watakaoongoza show yenyewe ya tarehe 4. Jambo kubwa, hii ni kama ile inayofanyika kule Amerika, na ndio hiki tunachoenda kufanya kesho kutwa. Tumeleta kama nilivyosema mchanganyiko wa wasanii wa ladha na kwa maana ya taste tofauti. Kwa mwanzo kabisa ningependa nimtambue wetu Ali B kama nafasi ya kuzungumza kazi aliyotuandalia Jumapili, nini anataka kufanya. Wote mnamjua, yaani sasa hivi bila ukifanya show bila DJ Ali B, hiyo ndio unafanya jambo lako, umekaa mtaani unaomba Mungu na riziki. Ali, wana Yanga wote nchi nzima sasa hivi wanakuangalia, wanataka kusikia umeandaa nondo gani, umejipanga nini. Hawa watu wa Yanga hawa wanakujua wewe ndio DJ wao. Sasa hebu njoo hapa nilipokaa useme umeandaa nini.
Kwanza kabisa jamani salama. Mimi hapa naitwa Asumani aka DJ Ali B. Mimi kiukweli kitu ambacho nimekiandaa Jumapili hii katika sikukuu yetu, kama kawaida yangu, miruzi mingi, kelele nyingi, shangwe nyingi, na hii yote ni kuhakikisha natoa burudani sahihi safi kwa wanayanga. Kwa hiyo mimi hapa sina mengi, ninalo ombi langu tu kwenu, tafadhalini naomba tuwahi uwanjani mapema kwa sababu sherehe yetu inaanza mapema sana. Unaona, hili ni gurudumu langu na kuahidi nitahakikisha Jumapili wanayanga wanaondoka wamefurahi mwanzo mwisho.
Kwa hiyo watu watakujua, yani una test gani mpya unakuja nayo? Tuambie una test
Testi mpya nazo kama saba. Sasa kuzielezea inakuwa ni vigumu, ndio maana naomba wanayanga wafike mapema waelewe ni kitu gani nimewaandalia. Tafadhali naomba muwahi mapema.
Ndugu yangu nakushukuru sana. Sasa ni kabla sijakaa nilete bado MC kijana wetu huyu anaimba kila nyimbo ya Yanga. Yanga ina nyimbo rasmi mpaka sasa hivi tuna nyimbo kama 7,000 hivi, 6,999 zote anazifanya.
Naitwa Bado MC African Voice, African Voice, fahari ya wananchi. Tunaonana mara kwa mara. Kuna wimbo ambao unaitwa Haya, kuna wimbo wa Umutu, kuna wimbo pia nyie hamuogopi. Kwa hiyo vyote tutakuwepo pale kwa kama tutafanya live, wananchi tutafurahi. Tutakuwa pamoja na burudani itakuwa ni nzuri na itakuwa ni kubwa zaidi.
Haya, sasa kabla sijarudi tuonge hapa. Amleta Christian Bella.
Ndio.
Yeah, Christian Bella. Kabla sijasema chochote, hebu tupe kionjo.
Shauri nanitoka kupenda Yanga, kumbe hailinifanya nizime Yanga.
Ehe.
Fanya nini Yanga Afrika, kosa nifanya nizime Yanga Afrika, alinifanya nilie Yanga Afrika.
Wewe.
Tunamua mtu leo leo leo, tunalaza mtu leo leo leo.
Tu enjoy, mimi nitakuwa pale, nitaperform mimi kwa sababu mimi ndio msanii mwenye ngoma ya kuwasifia kina mama. Sibaki majumbani, kina dada zangu, kina mama zangu waje, nitawaimbia Oya nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso ulinibeba miezi 9 tumboni mwako.
Nyimbo ya taifa hiyo.
Ni wa taifa kwa watoto pia kuimbia kwa kina mama pia waje enjoy, kuwaimbia nani kama mama, kwa wanawake msibaki nyumbani, ngoma nani kama mama itaimba live ndani ya uwanja wa Taifa, au sio? Jumapili sio kukosa kabisa, tukutane sisi wote hatari sana, watu wataenjoy good music kutoka kwa wasanii wengine.
Kutoka hapa Christian Bella, the superstar Christian Bella. Sasa ni waarifu tu, pamoja na hawa tuliowataja, tutakuwa na Billnass, tutakuwa na Chobis, J atakuwepo, lakini pia tutakuwa na Mario. Mario, Zana Mario kwa anakuja. Mario tutakuwa naye, ana hit song za kutosha hivi sasa. Yaani ukitafuta watu wenye hit song wote mnafahamu, anakimbiza dunia, tutakuwa naye Mario. Lakini mwisho tutakuwa na Rajabu, Bwana Rajabu. Hebu nitie Rajabu, Sheikh Rajab, Rajab, Rajab. Wey!
Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Inafungwaje? Inafungwaje? Yanga hii unaifungaje? Unaifungaje? Yanga bingwa anafungwaje? Inafungwaje? Golini zina wasi babake kulia kala kwasi kamanda Nixon domo kilaka wakandanda Aucho kaitupa kwa Pacome kaitaka tena
Wey! Wima
Chama huyo kaitupa kwa Zingeli kaiomba tena
Wey!
Kaisusa kwa Abuya kaitaka tena
Wey!
Dube huyo kaitupa kwa Baleke kaitaka tena
Ah! Wey! Brother.
Bombo clock.
Karibu, karibu ndugu yangu.
Thank you so much.
Habari? Msanii la dunia. Msanii wa dunia. Tushasikia nyimbo nyingi. Lakini tunakwenda kumaliza shughuli. Tunakwenda kumaliza shughuli. Nyimbo ya washabiki hii inaimbwa dakika zote na kuanzia leo ichezwe. Tunacheza ngapi tena? Yote full.
Saa 1 kamili jioni. Yeah, tukitoka hapa tutatoa RB kidogo kacheche miruzi mingi.
Akatie miruzi yake.
Miruzi mingi.
Yes.
Miruzi mingi. Bella usipoongeza kitu King of Melody.
Unaweza hebu weka tu hii kwa sababu ni jimbo la kitaifa, hilo jimbo la nchi.
Hatari sana, tia kidogo pale kama hatari. Yeah, muhimu.
Tunakwenda kufundisha namna gani ya kushangilia.
Kutengeneza anthem song.
Yes, hii ni anthem ya washabiki. Nataka kule jukwani uwanja mzima uimbe, nyimbo inaimbika, inachezeka bana. Amo. Congratulations brother. Nikukaribishe uongee na washabiki kupitia waandishi hawa, uwaeleze matarajio yao ni makubwa kwako. Wewe ni msanii mkubwa, zungumza na Watanzania.
Asante sana kwa nafasi. First of all, tumeingia na vibe sana kwa sababu wiki ya mwananchi kuona tarehe 4. Nimesahau hata kuwasalimia. Bwana, ndugu zangu waandishi wa habari, salamu alaikum. Yesu asifiwe. Ingia na vibe sana. Ingia na vibe sana na
Lazima ni wasanii.
msemaji pia naye kuna vibe sana. Kwa hiyo safi. Sambamba na hilo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja katika hili jambo kubwa.
La wananchi. Na mimi niwaambie tu, ifike mahala tukubaliane kabisa, tukubali tukatae kwamba hizi ndo Super Bowl zetu. Kwa msanii ukipata nafasi ya kuperform katika tamasha kama hili, sio tu show ya watu let's say 5,000 tu. Ujue ukizungumzia Yanga Afrika unazungumzia sema tukubali kabisa kwamba this is our Super Bowl, na kwangu mimi na take it very serious kwa sababu kupata nafasi ya kuperform katika jukwaa la wananchi as headline artist sio kitu kidogo. Ni zaidi ya Super Bowl kwangu mimi. Kwa hiyo I've done before na nategemea tu kufanya kitu tofauti. Na siku zote mmekuwa mkinisupport na siku zote mimi naendaga mbele, nafikiria kufanya kitu kikubwa zaidi nilichofanya before. Kwa hiyo this is my second time kuperform siku ya wananchi. I'm super excited na niwaombe tu wote ambao mnatarajia kuliwahi hili tamasha basi msikose. Wakati wa kununua tiketi taratibu zitatangazwa au zimeshatangazwa. Kwa kama unatoka mkoani, make your way sasa hivi kuja siku ya mwananchi. Mimi nimejiandaa, sitaki niongee sana, nataka round hii vitendo vio vingi sana, ila mimi na timu nzima tumejiandaa, na nimalizie tu kwa kuwashukuru ndugu zangu GSM pamoja na uongozi mzima wa Young Africa kwa kunipa hii nafasi ya kusherehesha tena katika jukwaa la mwananchi kwa namna ya kipekee na kivingine tena, nafasi nyingine tena. So I'm so glad semaji hapa, the president, Engineer Hersi, Big Boss pia, Gharib na timu nzima wafanyakazi wa Yanga Afrika kwa kunipa hii nafasi. Mimi ni shabiki. Niko lazima tu niwe happy kwa sababu mimi ni shabiki, lakini kupata nafasi pia ya kutumbuiza, kusherehesha as main artist ni nafasi ya upendeleo. Na kwangu mimi naweza nikasema hii ndo inaweza ikawa ni Yanga Day bora kwa sababu hutumii nguvu nyingi ya kuelezea. Mimi nadhani hata msemaji hapa ana kazi rahisi sana hiyo siku, kwa sababu kila mchezaji utakayemtaja na wanampenda na mashabiki karibu uwanja nzima. Kwa hiyo najisikia furaha mimi pamoja na wasanii wenzangu wote kupata nafasi kutumbuiza katika Yanga Day hii ambayo itakuwa ni kubwa kuwahi kutokea. Kwa sababu kuanzia timu jinsi ilivyo imara, ushindi, vikombe tumechukua vyote. Kwa hiyo it's going to be celebration na I'm so super excited kushare jukwaa na nyinyi na mashabiki wote wa Harmonize na wananchi wote Tanzania. Yes, ambao watakuwa uwanjani na watatazama live kupitia Azam TV na vituo vingine pia ambavyo vitapata permission ya kurusha. Kwa hiyo so niwakaribishe sana tarehe 4 Jumapili kwa Mkapa. This is Konde Boy Bombo Club.
Bombo Clark amemalizia hivyo. Konde Boy. Ndugu zangu, mimi namalizia kabla sijampa ndugu yetu hapa afunge funge. Nimeona hili niliweke vizuri, niliseme, na ningeomba wakati nalisema jambo kubwa nisisikie sauti, ningeomba sana. Nasema jambo kubwa la kinchi. Young Africans, nimeona huko mitandaoni dhihaka zimekuwa nyingi, na ambao wananchi hawanunui tiketi, wananchi wavivu baadhi. Huyo vipi huko shekhe? Spokesman anaongea bado kuna mtu mwingine pembeni naye anasema nini? Wazuieni hao. Tuwezi kuwa tunaongea watumia hapa. Niwaombe, hayo yanayoandikwa huko hayana ukweli. Mimi ndio bingwa wa propaganda. Kilichofanyika ni ulanguzi. Mwalimu Nyerere alikuwa anapinga ulanguzi. Siasa za Tanzania zinapinga mambo ya ulanguzi. Kilichofanyika, Harmonize nunua tiketi 7,000. Christian Bella chukua tiketi 6,000. Unasikia bana? DJ Ali na wewe nunua 8,000. Alafu mtakwenda kulangua siku ya mechi. Sisi hatufanyi biashara ya ulanguzi. Wananchi si wa Tanzania, sisi hatulangui. Tiketi bei yake zimetangazwa utaratibu, na tutatofautisha baina ya sold out ya ulanguzi na full house ya ukweli. Namba zitazungumza siku ya mechi. Narudia, tutatofautisha sold out ya kilanguzi na Full house ya ukweli itaonekana Jumapili. Hatulangui, wananchi endeleeni kununua tiketi. So far, kwa sababu hatulangui, maendeleo na trend iliyopo mpaka sasa hivi tunalalia pamoja, hali ni nzuri mno, bado siku tatu hatujalangua. Hamna mtu ananunua tiketi za mfubuo 8,000 ta baadaye anakuja nazo pale anawapa vijana wake Benjamin Mkapa Jumamosi bana, 7,000 hii tiketi, 5,000 hii, 10,000. Hatufanyi hivyo, tutafanya uongo, lakini mwisho watu watauona. Mnakaa mnaandika maneno mengi kwenye social media, mnasema. Baadhi ya watu wetu nao wameingia katika mkumbo, wanasema trending ya Yanga ununuaji wa tiketi ni nzuri mno, na nawahakikishia hamtaona tiketi inauzwa nje Jumapili.
Yeah, man. For sure, for sure, for sure.
Full house, sio ile sold out baadaye hey, tiketi 7,000, hakuna hiyo. Mmelangua watu tiketi hapo, mnapeana sifa za uongo. Temporary haziwasaidii. Nawaambia ukweli, haziwasaidii. Uongo mnaotengeneza haiwasaidii nyinyi wala muisaidii klabu yenu. Mmechukua walanguzi wauza maduka pale wa Kariakoo, wenzangu mmewapa, wamesitoka Kariakoo, wameniambia baba, mimi nimenunua 5,000 hizi, nasubiria hapa tiketi. Siasa za propaganda za kitotototo, na baadhi ya waandishi ndugu zangu mmeijaa katika mfumo. Nataka kuambia Yanga hailangui tiketi. Tiketi zitauzwa kwa mujibu wa utaratibu na tutaona nani atakayejaza uwanja kweli kweli. Nataka kamera zenu zikae Jumamosi pale kuangalia biashara ya ulanguzi inayofanyika. Sijui sheria ya nchi inasemaje kuhusu ulanguzi, sijui, naziachia mamlaka, lakini kuna ulanguzi mkubwa umetengenezwa. Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi ya kilanguzi. Yanga kubwa sana, tutajaza full house. Hamu na wenzio mtusaidie, tusaidie ndugu zangu.
For sure, for sure. Ni wakati wa kununua tiketi sasa hivi 100%. Tununue tiketi. Mimi natamani tukiamka kesho asubuhi tusikie sold out ya ukweli kabisa.
Ya ukweli sio kilanguzi.
Kwa hiyo wananchi wote nunua tiketi. Nunua tiketi kama alivyosema semaji la kimataifa, semaji la timu kubwa kwamba we gonna have a sold out, real sold out. Umeona bwana? Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema, nunua tiketi mapema, nunua tiketi. Si hatudanganyi. Ikiwa sold out kesho asubuhi tutapost bana sold out. Si ndio? Tununue tiketi jamani wananchi. Myself na timu nzima ninavyotoka hapa sasa hivi Yesu ni kubwa sana. So far mpaka sasa hivi mtu wangu wa choreographer ananiambia kutokana na stage itakavyokuwa tutakuwa na more than 250 dancers. Ukiacha na team actors na watu wengine 250 dancers.
Kwanza mmeelewa, atakuwa na wasanii 250 dancers. Muelewe, 250, mnajua namba yake.
Kwa sababu the stage amazing, na stage tatu first time. Ndio maana nasema hii ni Yanga Day kubwa sana. Kwa hiyo hata hapa kitoka tu hapa kinachofuata ni matizi kwenda kuhakikisha kwamba mnapata burudani tu mpira na kuona wachezaji wenu mnaowapenda, lakini pia burudani ya nguvu na sold out ya nguvu. Mimi niwashukuru sana. Semaje?
Bana, mimi nakuruhusu jamaa anakwenda kusign deal nyingine.
Nafasi.
Kwa hiyo aliniomba mapema aje mara moja akafanye kazi nyingine.
Shukrani sana.
Tunakutegemea.